Simba, ni kitu gani ambacho kimekufanya umepoteza mchezo wa leo? Technically, kocha wa Simba amefeli wapi kusoma mchezo na kuisoma timu ya Yanga?
Kocha wa Simba hajafeli. Kocha wa Simba hatumdai na wala wachezaji hatuwadai. Vijana wamefanya kazi kubwa, timu tunayo, hatuwadai, na hata usajili wetu hatuwadai viongozi. Hatuwadai, haikuwa bahati yetu, lakini refa ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Ukiangalia hii dakika ya mwisho kulikuwa kuna penalty pale, mchezaji wetu amefanyiwa faulu ndani ya eneo la hatari, lakini ukiangalia refa hakuweza kutoa ile penalty. Kwa hiyo tunasema haikuwa bahati yetu, vijana wamepambana vya kutosha, timu imeperform, lakini haikuwa bahati yetu.
Ni mchezaji gani amekufurahisha zaidi kutokea Simba ambaye ameonyesha kiwango ambacho mna deserve kusema kwamba wachezaji wa Simba hamuwalaumu kwa chochote?
Siwezi kusema mchezaji mmoja. Ukiangalia wachezaji wote waliosajiliwa hatujapigwa, wachezaji wote. Ukiangazia Dibra Fernandez, ukija ukimwangalia Mukwala, ukija ukimwangalia Mutale, ukija ukimwangalia Ohwa amecheza vizuri sana. Kwa hiyo hatujapigwa. Yaani wachezaji wote wamecheza vizuri na wachezaji wote wamesajiliwa wana viwango vya juu kabisa. Hatuwadai viongozi.
Kibu Dennis ameingia kipindi cha pili dakika za jioni. Performance yake umeionaje? Hakufanikiwa kukaa kambi na timu, lakini anapata nafasi ya kucheza kwenye mechi kubwa kama hii ya leo. Unadhani kocha amekosea au bado yupo sahihi kumchezesha Kibu?
Kocha hajakosea. Ukiangalia tachi za Kibu Denis zilikuwa za hatari mno, alikuwa anachukua mashambulizi anapeleka mbele, ameperform kwa kiwango kikubwa. Labda alichokosea kocha, labda angemuingiza mapema kidogo, pengine tungeweza kupata ushindi.
Unadhani ushindi wa goli moja upande wa Yanga unawafanya nyie muendelee kujiamini kwamba mpo vizuri?
Tunajiamini. Yanga muda wote walikuwa wamebaki nyuma, sisi ndio tulikuwa tunashambulia, lakini ukiangalia bahati haikuwa yetu. Tumetengeneza nafasi nyingi, lakini tumeshindwa kuscore. Kwa hiyo haikuwa bahati yetu.
Shukrani sana.
Asante.